Oya, huyu jamaa yuko wapi?
Mimi mwenyewe sifahamu. Wacha nimcheki.
Ydon. Sikia. Koka ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Sasa huo muda wa kutafutana sisi hatuna. Sijui umeelewa vizuri. Inabidi tuongozane kutafuta mali.
Sawa, hamna shida. Unamuona mtoto?
Wewe utakuwa mjinga mpaka lini? Si yule pale. Mimi kitu ambacho najiuliza, ni kweli kwenye huu msitu kuna watu wanaishi, si ndio?
Ndio. Huyu ni mtu wa pili namuona. Lakini nikimtazama naona sio mtu wa kawaida unajua.
Una maana gani? Unataka kuniambia yule sio binadamu? Yaani katika watu waoga kwenye hii dunia, Ydon wewe ni muoga mpaka sijui kwa kukuweka. Serious. Kwa hiyo unataka kuniambia yule ni nani sasa? Sio binadamu yule? Hebu nisikilize. Tumezunguka sana kwenye huu msitu. Yaani nina kiu ya maji ya kutosha. Na yule pale mimi ndio msaada wangu. Sawa? Twende mimi nikanywe maji.
Ah. Subiri kwanza. Kuwa makini na maamuzi unataka kuchukua.
Mtoto mzuri. Hujambo? Ah, nisikilize kwanza. Ah, wewe unakaa humu msituni? Ah, unakaa wapi?
Sasa mimi nina kiu cha maji. Unaweza kwenda kunisaidia maji ya kunywa? Unamwangalia yule muoga? Achana naye. Yaani yeye ndo ametuleta humu msituni, lakini ndiyo muoga namba moja. Twende ukanipe maji ya kunywa. Wewe muoga, anipeleke mkongwe nikanywe maji.
Hivi we mtoto, huko unaishi na nani?
Wewe, huyu dogo ni bubu.
Ni bubu? Abu, mtoto yuko wapi?
Si ndio acha hapa. Ina maana dakika mbili hizi mimi kutoka kwenda kukojoa na wao tayari washaondoka. Ah. Watakuwa wameenda wapi? Ah. Msitu umeshanishinda.
Sehemu kama hizi lazima uingie na zana.
Sasa hizi dada.
Salama kwema?
Dada hata sio kwema. Mimi naomba nielekeze njia ya kutoka kwenye lipoli. Nataka kwenda nyumbani.
Sawa, ninaweza kukusaidia kukutoa humu, lakini kabla ya kukupa msaada nikuulize kitu.
Kwani wewe umejia nini kwenye huu msitu?
Kusema kweli dadangu ni story ndefu sana. Ila tu mimi ninachokijua kwamba asubuhi niliamka na mishemishe zangu, washikaji wakanifuata wakaniambia bwana tutoke mara moja, kuna mchakato tukafate tu. Tunachukua chapo tunaondoka. Tamaki mimi nimejikuta nipo humu ndani. Alafu wenzangu siwaoni. Yaani nimejaribu kuwatafuta kote humu, nimekimbia na kumaliza poli zima lakini sijawaona hata walipo wako wapi. Na nimeenda pale nilipoacha sikuwakuta. Na wao ndio wenyeji wanapajua humu ndani. Dada, yaani umsitu sijui una wachawi, sijui una vibwengo. Yaani nimekutana na mauzauza hayo sijawahi kuyaona tangu napata kuzaliwa. Sasa dada, kama unafahamu njia, naomba msaada tafadhali. Naomba nielekeze niweze kurudi nyumbani.
Vibwengo. Kuna wachawi.
Sasa hii inamaanisha nini dada? Yaani mimi nakuelezea matatizo yangu na vibweka ambavyo nimekutana navyo, wewe unanicheka. Unadhani mimi naigiza hapa, unafanya mchezo wa maigizo?
Ndiyo. Inawezekana unaniigizia. Hivi ukinitazama vizuri haunikumbuki? Nachi.